Viongozi na watu kutoka jamii ya Somali katika kaunti ya Isiolo hii leo wamejitokeza na kulalamikia ukosefu wa usalama katika eneo hili. Wakiongea na Headmaster Networks, wakazi hao wanasema imekuwa hulka ya baadhi ya jamii katika eneo la Bura kuingia na kuvuruga amani katika eneo hilo.
Mimi naitwa Isaac Muhammad Ali Umbao, officer retire, nasimamia hii boma hii. Mimi hiyo jamii, mimi ndo chairman. Iko shida saa hii, mtu ya nne ndo ilikufa. Sisi tulali usiku na mchana. Ile nafanyika, hao watu wamebora mbuzi, mbuzi ile kurudisha, waliua hiyo kijana mbao yuko maka 18 na maka 18, na juzi waligonga mwalimu iko kwa hospitali Kerua. Ingine saa hii wamegonga iko General hospitali ya tatu, ya nne iko Jarea saa hii nalala saa hii hospitali. Mbao sisi tumehangaika kila wakati, jamii moja nachukua mali na bora mali na uwa jamii yote ya Somali. Somali sasa hakuna maisha ilibaki, mpaka wanakujia nyumbani. Mbuzi Kambi Garba habana iko, Gombe habana iko, hapa Takwa habana iko, LMD wacha imeisha. Kina mama wale ile hana bana karibu nafika 110. Sisi tumehangaika, watoto haendi shule, sisi hakuna usalama.
Mimi naitwa Mohamed Abdullahi kutoka jamii ya Somali. Kusema kweli sisi ni citizen ya Kenya, lakini wale huyu tunakaa kama sio citizen ya Kenya. Tunauawa kila siku, kila siku watoto wetu wanauawa. Watu karibu 95% ya hii makaburi ni watu kuuawa na kuchukuliwa mali yao. Zaidi ya hii hatuwezi vumilia, tumevumilia ya kutosha. Hata tumeisha kwanza, hata hakuna kitu ya kuvumilia, tumeisha. Sasa ile kitu iko serikali kuu tunataka Ruto tumechagua, itakuwaje tunapigwa na kabila moja kila siku? Itakuwaje? Hatuwezi kubali hiyo. Mahali tulikuwa tunaishi ambaye ni boma yetu tumehamishwa, sasa hii hatuna mahali. Sisi ni kama refugee, hatuwezi.
Moja wakati tulibeba vitu mara moja, na ambayo kwanza vitu ya kwanza baba yangu mdogo alipigwa risasi kwa hiyo kijiji, sasa hiyo kwa hospitali Kerua. Tukaacha boma yetu yote hivyo. Kutoka hiyo siku mpaka sasa ilikuwa tunaomba gari ya serikali tuhamishe. Jana ndo tulisaidika, tulipata gari. Penye tulipata gari, gari ilienda kutuhamisha. Dereva akabeba vitu, hiyo ngine akazima simu hakuturudia. Akazima simu hakuturudia. Ikiwa tunakaa hapo hivyo, tukaanza kuvamiwa kwa boma. Ndugu yangu ako na miaka 15 aliuawa. Baba yangu mdogo ako hospitali Kerua, hali yake ni mbaya.
Sasa wanamtaka Rais William Ruto, viongozi wa kidini na wanasiasa kuingilia kati na kusuluhisha mzozo huu ambao umekuwa ukiendelea kwa muda sasa.
Jina naitwa Halima Hussein. Mahali imefika inaonekana hatuna makao. Kama juzi Manyatta ilipovamiwa tulipatana na Deputy OCS. Tukamwambia hapa watu wako kuvamiwa. Akatuambia nyinyi wenyewe ni wanaume mjisaidie. Tukauliza aje mawe na risasi? Amesema mjisaidie, hakuna kitu mnatuambia, vita wanaume wawili sisi tutakuwa tunaangalia. Wanawake na wanaume wako na bunduki, hata ikuwa mwanaume akuwa na bunduki na mwingine ako na rungu na mawe, hiyo inawezekana. OCS ya Isiolo tunaomba ba kwanza Deputy OCS atolewe. Ya pili, all injured, wale watu wa shifta wanakuwa injured wanakuja kutibiwa hapa hospitali moja Isiolo ambaye ni ya kiongozi ambaye tulichagua Isiolo. Na kila siku analetwa. Viongozi ya Isiolo wengine wanajua kile inaendelea, hawataki, wananyamazia usiku na mchana. Tunawaambia hawa wanasema hawataki kuguza hii watu, wanataka kura. Kura gani? Kitambo tufike 2027 watu watakuja kutawala nani? Wanakuja kutawala mamaiti. Maiti ndio itawapigia kura.
Kwa majina naitwa Fatuma Mohamed, mimi ni mkabila wa Somali. Mimi shida yangu ambayo inatusumbua hapa sisi kama Wasomali, jamii ya Wasomali, hatuna raha. Raha tumekosa kitambo, tumekosa mabwana, tumekosa watoto, tumekosa mali.
Imefika hata kiwango la sema wao watoto wa shule, leo hii ni wao watoto wa miaka 15, kila siku ni hivyo, serikali anaona. Nauliza serikali kitu moja, kwani sisi ni refugee, hatuko chini ya bendera ya Kenya? Kwa nini serikali iko na macho mrefu ya kuona? Mbona serikali haina macho ya kuona sisi vile tunahangaishwa? Mbona hawaoni vile tunatandikwa? Mbona hawa wengine wanapelekwa na serikali, wanapelekwa na gari, wananunua ration, wanachungwa kama kitu kingine. Kwani sio sisi sio binadamu? Sasa sisi wa Somali tunaona ni kama kura yetu inatuua. Hiyo kura yetu ndio imekuwa bunduki yetu kwetu. Kwa sababu kutoka juu mpaka chini tumewajenga. Ikiwa tumewajenga na tupate usaidizi, tutaenda wapi? Nauliza Rais Ruto, hii sio maisha ambayo sisi wa Somali tunaishi ndani ama Waborana ama Wameru. Hii ni maisha ambayo tunakaa ndani, mahali imefika wamama watakuja kuuawa ndani ya nyumba, hatuna raha hata kidogo, hatuna amani. Amani tunakosa, kila kitu tunakosa. Hata ukiongea maneno yote haifiki mbali, tunaongea tu na hakuna mtu anaturushia majibu. Kila siku tunatoa maspiki hivyo, kila siku tunaongea hivyo na hatuoni mabadiliko yote. Watu wako na bunduki, sisi wa Somalia hatuna bunduki. Hata Wameru afadhali wanatushinda wako na bunduki. Maneno ni mbili, aidha bunduki yote ichukuliwe, serikali tunamwambia, ama watu yote wanyang'anywe bunduki wapigane na fimbo. Fimbo haiwezi uwa mtu, watu watapigana watakutwa, lakini bunduki ila mtu ako naye, mwingine kitambo kufikia huyu mwingine amekufa.
Hapa inajaa silaha. Siku ile wa Somalia ama hawa jamii ya nini wasema wanaenda kuvamia, inafuatwa na makifaru, mandege juu chini magari, lakini yetu saa ile inafika hakuna mtu anajitolea. Tunajiuliza sisi tuko Kenya gani na tuko nchi gani? Hatuna sheria. Kama mimi ni mzaliwa, nilizaliwa hii Isiolo, lakini saa hii naona ni kama mimi ni refugee. Wenye walikuja watu wanavamia watu sio watu wa Isiolo, ni watu kutoka Laikipia huko Makapedo ile wamepigana na Mapokot, Turkana, Baragoi, sijui wapi, wakuja kutuingilia kwa manyumba, na haitawezekana. Watu wenyeji tunakosa salama, watu wengine ndo wanakuja kwenda na mali, ni kama wamepata ATM ya rais kutoa tu na kwenda, kutoa na kwenda. Saa hii General ukienda iko wagonjwa wamelala, ukienda Meru iko wagonjwa wamelala, wengine mpaka wanapelekwa mpaka Nairobi.
Na hizo maneno mpaka saa hizi hakuna mwanasiasa yoyote ambaye amezungumzia hizo shida ambaye tuko naye. Hiyo shida yetu inaonekana inatuudhi sisi tu, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza udhi. Na pia wale wajambazi ambaye wanakuja kuvamia sisi, jana walivamia mahali nne, watu waliitana kutoka mahali mbalimbali, wanataka kuhamisha hii wa jamii. Hii ni kitu ambaye siasa pia iko ndani, sio wahalifu peke yake. Hii watu wako na silaha ambaye hata jana maaskari walishinda kuvuka kutoka hii daraja mpaka hata hii maiti tulishinda kubeba. Kwa hivyo sisi tunaomba rais, kwa sababu sisi hatuna viongozi, hakuna viongozi ambaye anaweza sikia uchungu pamoja na sisi, kwa sababu tangu jana hakuna viongozi ambaye amejitokeza na ameongea hii shida zetu. Ni kama ni Isiolo hakuna shida. Isiolo mimi leo naongea hapa iko na shida, usalama imetoka kwa mkononi, mashule mingi imefungwa. Kambi Garba kuna ambaye siku tatu watoto wajasoma. Hapa LMD ni namna hiyo, kila mahali Bulapesa ni hivyo. Unasikia watu wametoka kwao ni wako IBD katika wako IDP katika town, na town mwenyewe haina usalama. Sisi tunaomba rais, hakuna viongozi ambaye sisi tuko naye aingilie kati hii maneno, atuhakikishe usalama, kwa sababu yeye ndo ni kiongozi ya hii ya viongozi yote.